Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Hamisa Mobetto na yeye ameamua kufungua kinywa chake bwana, kukemea huu unyanyasaji, uovu ambao unaendelea kwa huyu jamaa ambaye yamemkuta bwana mwenzetu, kijana mwenzetu s2kizzy, producer huyu wa Diamond Platnumz.
Maovu. S2kizzy. Ya,
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Hamisa ni lazima aongee kwa sababu yeye ndo kwanza jana ameachia kazi ambayo imetoka mikononi mwa s2kizzy.
ya kabisa. Na yeye mwenyewe pia s2kizzy akaiposti ile ngoma. Yaani jana kipindi imetoka jana, manake ni sawa tuseme kwamba huenda kingetokea kitu kibaya tungesema posti ya mwisho aliposti ngoma ya nani?
Kazi yake Ya Hamisa Mobetto.
Ya Hamisa Mobetto. Umeona? Sasa Hamisa angekaa kimya tukishangaa, vipi Hamisa, mbona kimya, mbona tukuoni? Kwa lakini mastaa wengi sana wamegusa ile tukio, kila mtu amefunguka ya kwake, kila mtu ametoa ya moyoni mwake, ni wengi sana.
Guswa. Ya. Ya.
Kwa hiyo unajua bana, kijana kama huyo s2kizzy mpambanaji, mtu kashatengeneza jina lake s2kizzy, s2kizzy, s2kizzy.
Wingi sana kweli. Ndo kwanza alikuwa ameshaanza kutoboa maskini da.
Kwa hiyo lazima watu wengi wameguswa, wameweza kutoa jumbe zao, wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii swala ambalo lilikuwa limetokea jana usiku.
Kweli. Kweli.
Na japokuwa wanadai kwamba wale waliohusika na tukio baadhi wameshakamatwa, amekamatwa ni watu 17.
Watu 17. Lakini amekamatwa mmoja, kiongozi.
Amekamatwa mtu mmoja kiongozi wao. Kwa maana yake naamini sheria itachukua mkondo na watu watawekwa mikononi mwa mapolisi.
Kweli kabisa. Sasa naona hapa Hamisa Mobetto yeye bwana kamposti s2kizzy na kuja kushusha bonge la ujumbe ambao umepata comment nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema, Hamisa Mobetto amesema kwamba huyu kijana anafanya kazi jamani. Huyu kijana anafanya kazi jamani. Alafu akanyosha mikono juu kwamba anajituma hatari.
No.
Anasema anajituma sana. Inaumiza kuona mtu au watu wanajaribu kumrudisha nyuma. Nini kimetokea kwako? Kuna ofisi yako na watu hapo. Ni kweli kabisa, haki lazima itendeke. Akasema pole sana Bladi. Tupo pamoja na nakupenda sana. Tuko pamoja?
Na nampenda sana.
Huenda atafanya kitu.
Anaweza kama itahitajika michango nini, anaweza akatoa chochote.
Naona hapa DJ Senorita akasema so sad I say. Naona Hamisa Mobetto akaja akasema sana yani. Kwa sasa kwamba wabongo hamruki sana, kwamba wabongo mluki, wabongo mluki sana.
Okay. Mruki sana.
Usikute hao serikali. Huyu ameanza kuipondea serikali hao. Kuna mesa kwamba da Tanzania bwana, wapi tunapoelekea?
Kweli amekuwa tena hayo? Watu vipi imekuwaje jamani?
I say.
Of course inauma sana na ila si kwa sababu naweza nikasema maneno ya Liliomi, kasema kwamba kama tu umebaki salama tunamshukuru kwanza Mungu, alafu hatua zingine zifuatwe.
Inauma sana. Zifuate.
Kwa hiyo kikubwa ya uzima kwanza, kwa sababu umebaki salama, imetokea kutokea, lakini bado uhai wako bado upo.
Hilo ndo la kwanza. Upo.
Hivi vitu vingine ni vya kutafuta.
Yeah, of course, yeah.
Ya, kuna mtu zaidi ya kushika mkono kwa sababu anajua uwezo wa s2kizzy, kuna mtu anaweza akamwacha kabisa, kama hata kina Simba Diamond anamjua kwamba hivi mshikaji kaibiwa vitu vyake, alafu leo hii ampotezee, asimpe kitu, apotee, yani apotee, alafu anajua kwamba jamaa ana kipaji, ana kitu, ana madini yake.
Apotee.
s2kizzy kana mabiti yake ambayo akikupigia biti yake mpaka unasema kweli hapa ni biti inanitoa.
Magoma makali.
Sasa mimi naamini kwa sababu amebaki salama, kama ni wakovu madogo madogo, kabla kama kaumia kwa ndani, naamini ile check up kwanza ihusike, mambo ya afya akapimwa, akaangalie kama kuna sehemu atibike. Akishapona haya mambo ya kwanza kufuatilia mambo ya vifaa vyake nini vitakaa sawa.
Yeah.
Mimi naamini kwa watu watamshika mkono, uzuri ashajitengenezea jina lake, asema anajulikana Tanzania kwa wasanii wengi. Kwa mimi naamini s2kizzy atarudi kwenye mstari na ataendelea tu kama kawaida.
Yeah. Kweli.
Na sasa hivi watu watakaa naye mbali kwa sababu watasema kama jamaa kumbe ana collection kubwa hivi. Kwa sababu unajua wao walichukulia kwamba tukimfanyia s2kizzy hivi bado ni mdogo sana, haitafika popote, atanyea ndo huyu si nini.
Haitafika popote. Tanyea ndoto.
Unajua kama mtu mpaka mnampiga vile hapo bado mnampeleka na polisi. Lakini kilichofuata mambo sasa alisema kwamba waachiwe mara moja hao wasanii, wakawa wameachiwa. Umeona? Kwa maana kwa kesho piko na polisi. Kwa hiyo labda walihisi kama tukisha watafungwa tu hao, lakini kumbe hawakujua s2kizzy ana jina kubwa hapa mjini, anajulikana sana.
Sasa kwamba ngoja pambane, maisha yenyewe bila kupambana hayaendi haya. Lakini sasa utamrudisha nyuma.
Okay. Watu wanarudisha nyuma.
Mtu anapambana, msemo wa Jacqueline Wolper kwamba wasomi ni wengi.
Wewe Hawana kazi, hawana kazi kwa sababu
Lakini hamna ajira. Mtu anapambana anapata kidogo chake nini anawekeza, alafu jitu tu from nowhere
anajiungaunga, anakuja kukurudisha nyuma.
kama huyu ukimkamata unapiga yani.
Kwa sababu kuna nimeona ipo Sallam SK naye kaelezea vitu vingi sana kuhusiana na hii swala. Hadi kuna vitu vya watu ambao wale jamaa unajua watalipa vitu vingi sana. Kwa sababu unakuta kuna nyimbo nini, kuna vitu kompyuta zimeharibika nini, kuna maana yake wale wana
Hey. Umepasua kompyuta, kulikuwa kuna material yangu mle nimehifadhi.
vitu vingi sana, utavitoa wapi sasa hivi?
Nitavitoa wapi?
Kwa wale watu wana nyimbo moja tu ukishatoka, anaambia kulikuwa na nyimbo za Diamond 50. Nyimbo moja Diamond kwa wastani wa chini kwa mwezi inaingiza milioni 10. Unaambiwa hivyo mara 50 na yaani unajua ni kesi kubwa sana hii. Hao watu mpaka watajuta kwa nini wameingia kwenye hicho chaka. Hicho ni kichaka ambacho wamerusha jiwe wategemea watatoka umbwa, yametoka masimba.
Kwa sasa kwamba sijui kwa nini hajawang'ata, si zombi jamani huyu. Hapa kalia.
Watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba hao ndio binadamu, Mungu amsaidia.
Okay.
Kunajua kuna binadamu na watu.
Hao ndo yaani kuna binadamu, kuna wabongo na watu. Yaani watu wabongo wanajitegemea kabisa, yani kwenye kundi la binadamu na watu. Yaani wabongo wana mambo yao kabisa. Ndio kama sasa mbongo ana mambo ngoja nikaribu tu maisha ya mtu bila kosa. Hatujajua lakini kiundani. Lakini kwenda kumfanyia wale wote mliowakuta mle. Maana kikata kama mlikuwa mnakosa na mtu mmoja, basi angechukua mtu mwingine, wale wengine tembeni.
Yeah.
Tokeni hapa. Tembeni nyinyi.
Alafu yeye ndo akaenda kumalizana huko, kama ni polisi, kama ni wapi.
Kama ni polisi mnampeleka polisi. Sasa wale wote mwe mwakuta mle, maana wana makosa kweli wote waliokuwa mle, wakina Hanstone, wakina
Kwa kwamba hata kama mtu umechukuliwa mwanamke ndo wote hao.
wote mle, hadi madada wale wa watu wameenda kufa, ma video vixen wameenda kwenda kushuti ngoma kweli, na wenyewe wana makosa wote waliokuwa kule mle, piga wote chini, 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 nyoka juu. Tali sana.
Kweli. Kwa sasa kwamba wasiojulikana sio watu jamani. Lakini wanajulikana.
Wasiojulikana. Oh, mshajulikana hao.
Sasa kwamba sema wauni sio watu wazuri, hawakosei, kwamba kawakosea nini tena brother.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba zombi pole sana. Kwa sasa kwamba Harmonize na Alikiba wahusike, maana huyu ni producer wa WCB.
Watu wana mambo. Wao wanataka wasingizie vijana wa watu. Shangaa naingia kwenye kesi. Ndio jana kwa tunaongea haya kwamba jana tumeweza kuongea kama utani kwamba unajua sometime haya mabifu ambayo yanaendelea, kikija katokea kitu fulani, watu wanasema kwa sababu huyu ana bifu na mtu fulani, atakuwa huyu kafanya hiki kwa ajili ya kwa hiyo haya mambo bana, mabifu na pia yenyewe nitakuwa yafe bana haya. Maana atakuja sababisha matatizo makubwa kama haya kwamba wewe suspect number 1 unayemhisi ni nani kwenye hili tukio? Nasema kikweli mimi mtu ambaye na ugomvi naye mimi namwona ni mtu fulani. Asema okay, yule mtu anakuja anakamatwa, unajikuta kumbe hata usiki maskini, kwa sababu anasema nani ambaye nabifu naye?
Kumbe hata usiku.
Wewe unahisi nani ambaye anaweza kama amechukua kuku zako? Kikweli bana, mimi nimeona jana mtu mmoja aisha kuniambia kuku zangu zitakuja zife, kwamba hizi kuku zangu zitakufa, na kweli kuku zangu zimeibiwa. Huenda sasa kumbe alimaanisha kwamba zitakufa, maana yake zitapotea. Sasa mtu fulani. Kwa hiyo mtu anapata kesi bure, maskini wa Mungu hata hahusiki kabisa.
Hahusiki kwa chochote.
Kwa mabifu na sometimes yafikia pointi ya kate.
Jafe. Huyu mwingine anasema kwamba kaka, Mungu atawalipa hapa duniani. Anasema kwamba hapa hapa duniani kakaangu, Mungu akupe we afya njema na wengine kwanza, alafu sheria ifuate mkondo wake. Alafu akaweka kakaangu. Kwa sasa kwamba umetoa nyimbo mpya ili urudiane na Diamond. Wanasema
Wanamponda Hamisa tena. Sasa najua ni Hamisa hapo.
kuna sasa kwamba bora uhai, mengine yote atakwenda sawa. Serikali ipo mkono, serikali ipo, ni mkono mrefu na ni mpana sana.
Itashughulikia.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.